Wakati wengine wanajua kumtumikia Mungu ni kuhubiri, yeye Samueli alijua kumtumikia Mungu ni kudeki kanisa. Moyo wa Samueli ulikuwa ukilala kanisani, akili ya Samueli ilikuwa ikilala kanisani. Akiamka tu asubuhi anawaza kanisa, anawaza Mungu. Alikuwa hajisikii vizuri kuona kanisa la Mungu ni chafu. Alikuwa hajisikii vizuri kuona kanisa la Mungu mna mikaratasi. Yeye alikuwa anatamani nyumbani mwa Mungu muwe safi, ili watu wanapoenda kumtafuta Mungu humo waikute nyumba ya Mungu ni safi. Wanapokutana na Mungu humo wakutane na Mungu mahali pasafi. Fikra za Samueli zilikuwa zikilala kanisani. Maneno ya Samueli yalikuwa akilala kanisani. Maisha ya Samueli yalikuwa akilala kanisani. Moyo wa Samueli ulikuwa ukilala kanisani. Nguvu za Samueli zilikuwa zikilala kanisani. Samueli aliutoa moyo wake. Moyo wa Samueli ulikuwa kanisani. Hatimaye baadaye amelala mle kanisani, kwa sababu Mungu naye alitazama ule moyo akaona si moyo wa kawaida. Wakati umri huu wa kina Samueli ulikuwa ni umri ambao unachati na mabinti muda wote, usiku na mchana unachati na mabinti, unawaza mabinti kwamba umri ndio unakwenda hivi, lazima niwe. Lakini yeye Samueli alikubali mabinti wakae pembeni. Yeye Samueli alilifanya kanisa kuwa binti wake, alilifanya kanisa kuwa watoto wake, alilifanya kanisa kuwa mume wake, alilifanya kanisa kuwa nyumba yake. Mwisho wa siku Samueli akiwa amelala mle, Mungu akawa ameuona moyo wake tokea siku nyingi. Mungu akasema ya kwamba ni kweli Samueli, haukustahili kuwa nabii kwa namna yoyote, lakini tu kwa moyo wako huo ambao kuna wakati unaenda kufanya usafi kanisani ukiwa umechoka, kuna wakati unaenda kusafisha ukiwa ambapo mwili umechoka kabisa. Huo moyo niliuona ambao ulikuwa unafanya tu ili uweze kuhakikisha nyumba yangu imekuwa safi. Mungu alipoutazama ule moyo kwa siku nyingi, mwisho wa siku Mungu akamwita Samueli kwenye ndoto. Akamwita Samueli akiwa amelala. Samueli, Samueli, Samueli haraka sana akawa ameamka, akajua muda wa kudeki kanisa umefika. Akakimbia anaenda kutafuta ndoo, akakuta kumbe bado ni usiku, watu wamelala. Akashughulika, akajua labda ni kuhani Eli amemuita. Anaenda kwa kuhani Eli anakuta no. Mara ya tatu ikabidi kuhani Eli aende kusema kwamba huyo bila shaka anayekuita ni Mungu huyo. Huyo Mungu ameona moyo wako kwamba unalala kanisani. Ameona nguvu zako zilivyolala kanisani. Ameona akili zako zilivyolala kanisani. Ameona maisha yako yalivyolala kanisani. Leo labda ndo ni Mungu anayekuita. Ndipo Samueli alipoamka pale mara ya pili, Mungu akamuita alipoona taabu ya siku nyingi. Mimi niseme tu kwamba moyo wa Samueli ukiwa nao, unaweza ukajikuta umekuja kuwa mtu mwenye ndoto kubwa sana. Ukiishi maisha kama aliyoishi Samueli, hata kama utachelewa kufika, lakini mimi nakwambia yeyote aliyejitoa kwa moyo kama Samueli, Mungu hakuwahi kumtupa. Biblia inasema kwamba mimi ndimi mlango wa kondoo, na yeyote aingiaye katika mimi sitamtupa nje kamwe. Ni kweli wengine wanaingia katika shughuli zao, shughuli zao zitawatupa. Ni kweli wengine wametanguliza elimu zao, elimu zao zitawatupa. Ni kweli wengine wametanguliza nyumba zao na mambo yao, lakini mambo yao yatawatupa. Ila mimi ni mlango wa kondoo, yeyote aingiaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Ukijitoa kwa Mungu kuhakikisha unamtumikia kama ilivyoandikwa kwamba Samueli akamtumikia Mungu mbele ya Eli. Samueli akamtumikia Mungu mbele ya Eli. Maana yake Samueli alikuwa anahakikisha Eli asipungukiwe kitu, Eli asiende kuabudia kwenye kanisa lichafu, Eli asivae minguo michafu, Eli asivae viatu michafu. Samueli alikuwa akifuta viatu vya Eli, Samueli alikuwa akiosha vyombo vya Eli, Samueli alikuwa akisafisha kanisa la Eli. Samueli alikuwa ni mtu ambaye anahakikisha kila kitu aweke sawa, amtumikie Mungu mbele za Eli. Wakati wengine wanajua kumtumikia Mungu ni kuhubiri, yeye Samueli alijua kumtumikia Mungu ni kudeki kanisa. Wakati wengine wanajua kumtumikia Mungu ni kutoa albamu, Samueli yeye alijua kumtumikia Mungu ni kuvuta viatu vya kuhani Eli. Hatimaye baadaye Mungu alipouona ule moyo unyenyekevu, akamchagua Samueli ambaye hakustahili kuwa nabii mkuu katika taifa la Israeli, kuwapanga Waisraeli na kuamua kuwapangia, kuwawekea mfalme.